Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo popote pale ulipo. Na kutamkia baraka katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na ninaomba katika jina la Yesu Kristo kwamba unapoungana nami katika siku ya leo kupokea ujumbe huu, kwamba ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo uweze kukubadilisha. Ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo uweze kukujenga upya. Ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo uweze kukufanya kiumbe kipya. Ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo uweze kukufanya uishi maisha matakatifu na uweze kuwa nuru katika maisha unayoyaishi kila siku. Ninaomba haya na nikikutamkia baraka na ushindi na neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Mpendwa, ubarikiwe sana kwa kuweza kuchukua muda wako kusikiliza habari njema za ufalme wa Mungu ambayo inakufikia mpendwa moja kwa moja kutoka ufalme wa nuru na utakatifu. Mpendwa, ninakutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo. Usife moyo mpendwa, wala usiache kumwamini Yesu Kristo, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Unaweza kuwa unapitia mapito au majaribu makubwa sana kwenye maisha au umeona hata katika majaribu yako au mapito unayoyapitia kwamba hakuna yeyote anayejali, anayethamini. Siku ya leo nataka nikwambie kwamba Yesu huyu ninayemhubiri kwako anakupenda kuliko mwanadamu yeyote, na ndiyo maana ninasema mwamini yeye, mfuate yeye, mtegemee yeye kwamba atatenda mpendwa, na hata asipotenda yeye bado ni yule yule mpendwa. Maana neno la Mungu linasema kwamba Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele, habadiliki kamwe. Ni mweza wa yote, awe ametenda awe hajatenda, lazima tumwamini yeye. Maana hiyo mpendwa ni moja ya gharama ya kumfuata Yesu Kristo, kwamba beba msalaba. Sijasema kwamba Mungu hawezi kukubariki, anaweza yote mpendwa, anaweza yote. Lakini sasa neno la Mungu linatuambia kwamba tumshukuru Mungu kwa kila jambo, sio tu pindi tunapobarikiwa na kuinuliwa ndipo tumshukuru Mungu. Hapana. Pendwa, kumshukuru Mungu kwa kuweza hata kupitisha kwenye hiyo hali na akakuonyesha jambo au kitu fulani. Tusiwe watu wa kulaumulaumu. Kwa hiyo mpendwa, anakuletea ujumbe huu katika siku ya leo. Ninaitwa Edmond Obedi na nimefurahi sana kwa kuwa umeungana nami katika siku ya leo. Kumbuka mpendwa, mimi sijihubiri mwenyewe, bali ninamhubiri Yesu Kristo, maana tunaujenga ufalme wake Mungu, ufalme wa Mungu ambapo Yesu Kristo ndiye mfalme wa falme, Bwana mabwana. Haleluya. Ana katika siku ya leo mpendwa, anapenda nikukumbushe kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho. Dunia imefika pabaya sana. Tunaishi katika nyakati za nyakati za mwisho. Ukisoma maandiko matakatifu pendwa, neno la Mungu linasema kwamba moja ya dalili zile ambazo Yesu mwenyewe ametupa za kufahamu kwamba ujio wake wa pili umekaribia, alisema kwamba angalieni, jihadharini, mtu yeyote asiwadanganye. Kwa hiyo hata mimi ninavyohubiri siku ya leo, ninapokuletea habari njema za ufalme wa Mungu, lazima ukae chini usikilize kwa makini, achukua Biblia, fuata yale ninayotamka. Sio hata yani nikisoma Biblia penyewe ni sawa, utajua kwamba niko nasoma maandiko matakatifu. Sasa hata haya ninayoyatamka, ninayoyasema, lazima uangalie, je, yanaendana kweli na maandiko? Kwa hiyo alisema angalieni mtu asiwadanganye. Alisema kwa sababu wengi watakuja kwa jina lake Yesu Kristo. Na ndio maana tunaona kuna watu wanaojiita mayesu, wengine wanasema kipindi cha Yesu kilishaisha. Sasa watu katika dunia tulio nayo mpendwa, wameshapotea kipindi wako makanisani. Yani kwa utoaji wanatoa kweli sadaka, vikumi, ana, yani vyote wanafanya, lakini ambacho wanashindwa Ni kuenenda kama alivyoenenda Yesu Kristo, kwamba kwa kila unalotenda lazima utende katika utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Huyu ndiye Mkristo wa kweli. Sasa watu wengi siku hizi wanaenda motoni, wanaenda kuzimu, wanaenda jehanamu, na kipindi wako ndani ya dini wanaenda kama ni Jumapili wanahudhuria. Na mimi nishakwambia kwamba nimezaliwa kwenye Pentekoste. Kwa hiyo watu tumefundishwa kuwa wafuasi wa dini na sio wanafunzi wa Yesu Kristo. Sio Wakristo wa kweli, ni Wakristo wa dini, wa dhehebu, na sio maana Mkristo alitakiwa ni mtu anayemfuata Yesu Kristo wa Nazareti na sio vinginevyo. Kwa hiyo wengi wanaikosa mbingu, amana kuna dhambi ambayo inawafanya ninyi muikose mbingu. Na ndio ujumbe ambao nakuletea siku ya leo unaosema dhambi inayowapeleka Wakristo na watu wengi wengine wengi hapa duniani, dhambi inayowapeleka motoni au jehanamu ni dhambi hii moja tu. Yaani ukiangalia kwa kizazi tulicho nacho, na wewe unaweza kuwa ni mmoja wa watu hawa ambao wanaelekea motoni. Sio kwa sababu hauendi kanisani. Kanisani unaenda, sadaka unatoa, unafanya vyote, lakini tatizo ni moja. Wanadamu hamtaki kuhubiriwa injili ya toba. Yaani mmekuwa watu wakubwa sana mpaka mnasema hiyo injili ilishapitwa na wakati. Au mkiambiwa kwamba Yesu anarudi, Yesu anarudi, unasema yani mababu wa mababu zetu wamehubiri injili hiyo mpaka wameshaondoka, they are gone, they died for so many years. Nami nataka nikwambie mpendwa kwamba hata Yesu mwenyewe alipoanza kuhubiri aliwaambia watu nini? Tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa uniambie na nikukumbushe watu kwamba hesabu ya Mungu ni tofauti na hesabu wewe unayoitumia wewe. Maana kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku hii moja. Kwa hiyo ukiweza hii hesabu pendwa, ndipo utajua kwamba akumbe Yesu anaweza akarudi siku na saa usiyoijua wewe. Maana Yesu mwenyewe alisema hajui. Sasa wapendwa, kwa nini hamtaki kuiacha hii dhambi? Dhambi moja, na hii dhambi imeshaingia ndani ya makanisa, na ndio maana nimesema kwamba unaweza kuwa unaenda kanisani, yani unafanya kila kitu, nafanya kila kitu, lakini tatizo ambalo tunaliona katika kizazi cha leo ni kwamba walokole wengi au waenda makanisani wengi wako na dhambi hii. Kwa nini? Ni kwa sababu wanasema kwamba tumeokolewa kwa neema. Neema hii inaturuhusu kufanya kila kitu, kuishi maisha tunavyopenda. Huyu ni shetani na ashindwe katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mshinde, shinda hii roho ya udunia. Maana maandiko matakatifu yanasema kwamba ukisema unakaa ndani yake, yani hauna budi kuenenda alivyoenenda nani? Yesu Kristo. Kama wewe unakaa ndani ya Yesu na sio ndani ya dini. Ninyi watu wengi au walokole wa kizazi cha leo, ninyi mnaojidanganya eti ni Wakristo, ninyi ni wafuasi wa dini. Naona ni bora mngejiita majina ya makanisa hayo au hizo dini zenu. Dini zenu. Maana ukisema ni wewe ni Wakristo, yani ni Mkristo, kumaanisha wewe ni Wakristo. Yaani kwa lugha nyingine unatuambia au unasema unakaa ndani yake, lakini hatuoni wewe ukienenda kama alivyoenenda Yesu mwenyewe. Yani haufanyi lolote katika utukufu. Yani ni uchafu tu. Uchafu mpendwa. Na tudanganya tu, leo nimeokoka, usinihukumu kwa kuangalia nje. Hatukuhukumu, tunakemea dhambi.
Angalia hata jinsi unavyovaa wewe mwenyewe, maana hii imekuwa ni shida. Wanasema freedom, unafikiri na kweli ni hawa charismatic wa Pentecoste wa charismatic ya Marekani ambao ni yani upepo, yani sio upepo, mapepo waliopitiliza. Kila kitu wanaamini, akitamka neno lifanyike. Wao ndio wanatenda au ni Yesu? Ametupa mamlaka, lakini hatutendi sisi, anatenda. Kwa hiyo tunasema mapenzi yako Mungu yatimizwe katika maisha yangu kama ilivyo juu mbinguni. Sio wewe unasema nataka hiki, Yesu tenda, usiponipa naondoka. Unamtishia Yesu. Yesu hana hasara, hasara itakuwa kwako mpendwa. Kwa hiyo je, unaifahamu dhambi ambayo inakupeleka wewe motoni bila wewe kujua? Yani sio kwamba hauendi kanisani, humo ndani ya kanisa, yani umefanya michango yote, umejitolea vya kutosha katika ujenzi wa hayo majumba mnayoyaita makanisa. Yesu hahusiki na mambo hayo mpendwa. Kwa nini? Kwa sababu siku hizi tulizo nazo ni mbaya sana sana sana. Tusome maandiko matakatifu tuone dhambi hiyo ni ipi inayowapeleka walokole wengi, Wakristo wengi, waenda makanisani wengi. Dhambi hiyo ni ipi? Je, inakuhusu wewe hapo ulipo? Je, inakuhusu hii dhambi au umeshaiacha? Umeshajua kwamba huu ni mtego wa shetani? Dhambi hii ni dhambi gani? Maandiko matakatifu tuambie. Maandiko matakatifu yanasema hivi katika waraka wa kwanza wa Yohana, au kipenda sema 1 Yohana sura ya 2, atusome kuanzia mstari wa 15 hapa. Maandiko matakatifu yanasema hivi, ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Pendwa, nimeomba mwanzoni lile ombi kwamba ujumbe huu, pendwa, ninaomba katika jina la Yesu Kristo ujumbe huu kubadilishe. Usisikie sauti yangu, asikia kama Mungu anaongea na wewe. Unajua watu wengi hawajui Mungu anaongea nao kwa njia gani. Ni katika maandiko matakatifu. Na ndio maana kila unachotuambia tunapima kwenye maandiko matakatifu. Yani hata injili mtu anayohubiri pima, yani hata yale maneno anayoyasema. Na usitumie mpendwa akili zako mwenyewe. Unahitaji Roho Mtakatifu akutafsirie, akufundishe. Maana vinginevyo hata injili hii inayokuhubiria unaweza kupinga tu ukakurupuka hivyo hivyo tu, ukakurupuka kurupuka, ukabisha, ukasema nini huyo anahubiri nini? Lakini nasema dhambi inayowapeleka watu motoni. Maandiko matakatifu tuambie hapa ni dhambi gani? Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. 1 Yohana sura ya 2 mstari ule wa 15. Maandiko matakatifu yanasema hivi, ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Msiupende ulimwengu wala mambo yaliyo ulimwenguni. Dhambi ndio hii hapa. Wapendwa, walokole, Wakristo, wachungaji, wainjilisti, wahubiri wengine, mashemasi, waimbaji, maaskofu, maandiko matakatifu yamesema tusiupende ulimwengu wala mambo yaliyomo ulimwenguni. Hapa tatizo ndio linaanza, au shida inaanzia hapa. Maana wewe na mimi, excuse me, tunaishi katika dunia hii au katika ulimwengu huu, lakini sasa maandiko yanasema tusiupende ulimwengu. Do not love the world. Wewe unavyojiona wewe, ukijichunguza mwenyewe, ukijifanyia tathmini wewe na mienendo yako ya umaraya, uzinzi wa namna zote, uasherati, usengenyaji, umbea na uchonganishi, uchawi, maovu yote ya kila namna. Wewe umeshaingia hata Freemason, utajiri wa kifeki, unadhani kwamba watu hawaoni? Watu wanaambiwa kuna Freemason, vyama hivi vya Illuminati vipo mpendwa, sio ni kwamba ni uongo, lakini watu bado mnabisha. Mtu Sio mpaka aende kule kwa shetani atoke kule akuhubirie ndio utakubali. Yote mpendwa tunayajua, maana hata Yesu mwenyewe maandiko matakatifu yanasema alijaribiwa na shetani. Alijaribiwa na shetani. Kulikuwapo jaribu. Alijaribiwa katika mwili na katika hali ya kiroho. Hali ya kiroho hapa ndio wengi mnapotoshwa. Unasema ilikuwa jaribu gani? Maana jaribu la kwanza alipata njaa. Shetani akamwambia, si ubadilishe haya mawe, badilisha haya mawe yawe mkate ule. Na ndivyo ilivyo kwa Kristo wengi. Shetani anakuambia, si umeokoka? Mwambie huyu Yesu akupe kila kitu. Na nyie kwa kukosa uelewa au ujuzi, akili mpendwa, naongea akili itokayo mbinguni kwa Baba, akili ambayo unafundishwa na Roho wa Mungu. Shetani anakuambia si upate vyote, angalia yule, mbona anavyo, mbona wale ambao hampokee Yesu hawajaokoka, mbona wana kila kitu. Sasa wewe si umeokoka? Si umeokoka, mbona hamna vitu? Wapendwa, haujasikia wahubiri wa namna hii? Haujawasikia? Mimi sisemi kwamba Yesu hawezi kubariki. Maandiko yamesema tusiupende ulimwengu. Sasa mtu anakuambia wewe si umeokoka, unakosa kosaje? Unakosa kosaje hela? Unakosa kosaje pesa? Unakosa kosaje utajiri, majumba mazuri na magari? Unakosa kosaje? Huyu ni shetani, hata anadiriki kumwambia Yesu. Sio kwamba shetani alikuwa amjui Yesu, sio kwamba alikuwa amfahamu, anajua ni Mungu mwenyewe, ni mwana wa Mungu aliye hai. Anamwambia wewe una njaa na wewe ni Mungu, wewe si mwana wa Mungu, badilisha haya mawe yawe mkate sasa tuone. Wapendwa, msipotoshwe na dunia hii. Yesu akatumia maandiko akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu aliye hai. Haleluya! Kwa hiyo Mungu akisema aishi, pendwa, utaishi. Mungu akisema siku zako za kuishi hapa duniani zimefika mwishoni, hakuna anayebadilisha. Shetani hakuridhika, kasema ngoja twende sasa. Akampeleka akamweka hapo kwenye mnara wa hekalu, akamwambia wewe si mwana wa Mungu wewe, wewe si mwana wa Mungu, ajiangusha chini, maana imeandikwa atawaagiza malaika, nao watafanyaje? Wataweza kukuatamia mikononi mwao, ni kwamba usijikwae kwenye jiwe au usije ukavunjika, usije ukaumia. Shetani anatumia lugha hizi hizi kuwapotosha ninyi, na ndo dunia ulimwengu tulio nao. Yesu akasema na imeandikwa. Kwa hiyo wewe kama unajidai, wewe mtumishi wetu amesoma theolojia, anajua Biblia yote, na shetani anajua maandiko matakatifu. Maana katika kumjaribu Yesu alikuwa anatumia nini? Alitumia maneno yako ya falsafa, alitumia maandiko matakatifu. Anasema imeandikwa, na Yesu akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani hakuridhika, akabidi aingie sasa aingie ndani zaidi, ndani zaidi katika hali ya kiroho. Akamwambia Yesu, sasa wewe angalia, ngoja nikupe siri. Akamwambia Yesu, ngoja hapa, tazama nikuonyeshe wewe. Akamweka juu ya mnara ya mlima ya kilele, akamwonyesha fahari na utajiri na uzuri wote wa dunia. Akamwambia ukiniinamia. Pendwa, na kumbuka naongelea dhambi na wapeleka wengi motoni ni hii. Akamwonyesha utajiri na pesa zote na mali zote, akamwambia haya yote, yani na falme na miliki zote za dunia, ukiniinamia na kuniabudu vyote nakupa. Unafikiri shetani alikuwa hajui kwamba Yesu ni mweza wa yote na kwamba ana neno la mwisho juu ya vitu vyote? Kwa nini alimwambia hivyo? Pendwa, tunaonyeshwa wazi. Wapendwa, tuwe makini, tuongozwe na Roho wa Mungu. Anamwambia yani mwana wa Mungu na ni Mungu mwenyewe, anamwambia haya yote nakupatia vyote, ukifanya kitu hiki kimoja, piga magoti Niabudu, nisujudu mimi. Hapa ndio shetani anawanyosha ninyi. Wao unanisikiliza. Yesu akasema hivi, wewe umechanganyikiwa wewe. Akasema toka hapa, toka. Yani hapa umepita. Yani aliona kwamba shetani sasa amevuka mipaka, lakini ninyi hamuoni kwamba shetani anavuka mipaka katika maisha yenu. Hamuoni wala hamkubali kwamba shetani amevuka mipaka ndani ya maisha yenu. Anapokuambia uwa shangazi yako, uwa baba yako, muue mama yako, nitakupa vyote, utakuwa maarufu sana. Kuwa mwasherati, mzinzi, ishi maisha ya uasherati, nitakupa vyote, utakuwa tajiri mkubwa sana na mtu maarufu. Hamuoni kama shetani amevuka mipaka, anakufanya wewe upende ulimwengu. Sasa neno la Mungu linasema tusiupende ulimwengu. Ninyi mnavyopenda ulimwengu. Anakuambia shetani, wewe si uko huru kwa Yesu. Shetani anakuambia wewe si uko huru kwa Yesu, si umeokoka. Tembea unavyotaka, vaa unavyotaka, imba unavyotaka, pokea nguvu za kuwa maarufu. Mnapokea vyote na mnafanya vyote vyote. Unajua naongea na wewe, ninaongea na ninyi ambao ni watu wa dini, walokole ambao ni wanadini na sio wanafunzi wa Yesu Kristo. Ninaongea na ninyi wapendwa, katika siku ya leo ninaongea na ninyi wote wote wote, awe na wachungaji wenu. Angalia walivyo na vitu hawa maaskofu, pesa wamekusanya. Kuna yatima wajane, lakini hawajali, ni tumbo zao mbele tu. Mnawaita ni watumishi wa Mungu. Mungu gani? Mungu gani anayejijali mwenyewe? Mchungaji wa kweli, neno la Mungu linasema wazi kwamba ni yule anayeutoa uhai wake. Ukija hata awe na kadogo anakupa mpendwa. Lakini wao ndio wanachukua vile ambavyo hata ninyi hamna chochote, bado wanawaambia leteni, leteni. Msipoleta mtakuwa mnamwibia Mungu. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanasema kwamba tusiupende ulimwengu, tusipende ulimwengu wala mambo yaliyo ulimwenguni. Hasa angalia, chunguza kanisa siku tulizo nazo, yaani wameupenda ulimwengu na mambo yaliyo katika ulimwengu. Na ndio maana unaona mnavyoabudu ni kama yani watu wako kwenye disco fulani fulani hivi, yaani mmevaa kimaraya maraya, wamevaa Wakristo walokole hawa wamevaa kihunihuni, wamo ndani ya kanisa. Yaani mtu amevaa nusu uchi, yuko mbele ya mchungaji na mchungaji amekaa pale anakodoa macho tu. Sijui kama anaangalia viuno, sijui kama anatazama nini, sijui kama anatazama mashepu. Kemea, huyo ni shetani ameingia ndani ya kanisa mpendwa. Hey, najua injili kama hii wengi hamtakubaliana na mimi. Kwa nini? Kwa sababu shetani alishawa brainwash. Shetani ameshawaondolea, ameshaondoa uelewa wa kiroho. Mmesha kwisha kumpa nafasi shetani ndani ya maisha yenu, na mnaona udunia, yani ulimwengu na mambo yaliyomo kwamba sio shida, eti wewe tu umeokoka, haya sio shida, ndio mnasema. Na ndio maana ulimwengu umeingia ndani ya kanisa. Kwa hiyo akasema kwamba tusipende ulimwengu wala mambo yaliyo ulimwenguni. Akasema hivi, kama mtu yeyote akiupenda ulimwengu, upendo wa Baba haumo ndani yake. Kwa maana kila kitu kilichomo ulimwenguni, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, anasema havitokani na Baba, bali hutokana na ulimwengu. Nao ulimwengu unapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi, haleluya, mapenzi ya Mungu atadumu milele. Jina la Yesu Kristo lipewe sifa na litukuzwe milele. Pendwa, amesema yeyote anayopenda ulimwengu, anasema upendo wa Mungu hauko ndani yake. Kwa lugha nyingine, wewe hauna Yesu. Nami ninakwambia wewe Uwe ni mwimbaji, ushaona waimbaji wetu wanaojiita ni wasanii wa gospel, au wasanii wa gospel, yani wanavaa, yani nguo zimewachora kama maraya na makahaba wanaojiuza mitaani. Nasema mtumishi, mbona kama unatukana? Mimi ni mwinjilisti mpendwa, lazima nikemee dhambi. Kwa nini tukubali udunia katika ufalme wa Mungu? Pendwa, hauwezi kuleta chochote kutoka katika ufalme wa giza ukaingiza kwenye ufalme wa nuru. Haiwezekani kamwe. Hawa ni watu ambao hawajaokoka, hawajampokea Yesu Kristo, hawajamkabidhi Yesu Kristo maisha yao. Ndio maana unaona kwamba wamejaa ulimwengu sana, udunia umekaa kwa wingi ndani yao, wanaonekana kama malaya, huwezi kuwatofautisha. Unaona mpaka wengine wanasema wametoka au wameacha mambo ambayo ni ya kimungu, wakisema kwamba Mungu tena amewaambia wafanye hayo wanayoyafanya. My goodness. Yaani Mungu akutoe kwenye njia yake akupeleke kwenye njia nyingine, eti ni ya Mungu tena. Kwa hiyo wapendwa, ninakusihi kwamba tusome maandiko matakatifu. Soma Biblia mwenyewe. Hauhitaji mimi kuelewa Biblia. Mimi ni mhubiri, nahubiri tu mpendwa, nikuonyeshe kwamba tunaishi katika nyakati gani. Roho Mtakatifu ndiye atakaye kuwezesha kuelewa mahubiri ya namna hii. Vinginevyo utabisha, utapinga, utasema oh, wewe unawahukumu watu, oh, wewe ni nini hao, unawakosea adabu wachungaji ana maaskofu. Kama wao wamekamilika, wameokoka kumpita Yesu. Hawa ni maovu wanayoyatenda siku hizi. Hata wewe Mpentekoste umesimama imara, ukemema au fanye uhubiri kwa namna hii, na kwambia hawatarudia kukualika tena, wala hautapewa nafasi ya kuhubiri tena. Wanasema wewe utawasambaza au utawafukuza eti kondoo. Hao sio kondoo, hao ni fisi, hao ni nguruwe, hao ni mbuzi. Kondoo lazima anyenyekee, lazima atajua kwamba huyu mtu anamhubiri Yesu Kristo. Lazima tuwe nuru wapendwa, lazima tuishi maisha matakatifu, tuenende, tutende, tuishi kama alivyoishi Yesu Kristo, na sio mchungaji wenu. Maana unaangalia mchungaji au kiongozi wenu yeyote kama anatenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, yani anawaonyesha Yesu, lazima mtasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Akifanya vinginevyo, wapendwa, hakuna kutii kila mamlaka. Lazima tupinge mamlaka inayotoka kwa shetani. Acheni kutafsiri maandiko matakatifu kwa kulinda maslahi yenu. Maana wachungaji au maaskofu na watu wakubwa sana hao wenye nyadhifa kubwa katika kama ni dini au ni wapi, wamewatesa na kuwanyanyasa kwa sababu wanatumia maandiko matakatifu kama shetani alivyokuwa anatumia maandiko matakatifu kutaka kumpotosha Yesu. Anamwambia imeandikwa, Yesu akapinga. Hata wewe mwenyewe unajua kwamba wakina Shadraka, akina Meshaki, akina Abednego mpendwa, akina Daniel, hao wote walikuwa wanapinga wanadamu ambao walikuwa ni viongozi. Hey, kwa hiyo walikuwa hawajaokoka. Ukiangalia mitume wengi wamekufa kwa nini? Walikataa kutii mamlaka ambazo zilikuwa zinaongoza. Kwa hiyo kila mamlaka ilikuwa inatoka kwa Mungu, tuitii. Hapana mpendwa, hao ni upotoshaji. Kwa hiyo mpendwa, nimekuletea ujumbe huu wa leo uweze kuelewa na kufahamu wazi kwamba mpendwa, hizo tamaa ulizo nazo, tamaa za mwili, tamaa mpendwa, amesema tamaa ya mwili, amesema tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Anasema hivyo vinakupeleka motoni. Ninyi utajiri, tamaa ya utajiri, tamaa ya mambo, ya wanawake, ya vitu sijui vitu gani. Pendwa, hii ni dhambi inayowapeleka watu wengi na watumishi motoni. Yani wanataka waonekane kama msanii fulani, na ndio maana hata tuimbaji point wa nyimbo za Injili siku hizi wanajiita wasanii, wanavaa kama mapepo mapepo na mamaraya maraya fulani fulani.
Pendwa, okoka, mpokee Yesu Kristo. Na mimi siku ya leo nimekuletea ujumbe huu kwamba uweze kuepuka ghadhabu inayowajia watu wa namna hii wanaojidanganya wenyewe eti wameokoka na kipindi hawajaokoka. Mpendwa, kama unapenda kumpokea Yesu Kristo, wasiliana nami. Unaweza kupiga simu tukaomba pamoja, ukadedicate maisha yako upya kwa Yesu na ukampokea Yesu na ukaishi maisha yanayompendeza yeye, na sio mchungaji na sio wanadamu, bali Yesu Kristo mwenyewe. Mpendwa, wabarikiwa kwa kupokea ujumbe huu katika siku ya leo. Tuendelee kuwa pamoja kupokea maneno ya Mungu. Mpendwa, nakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.